Na mtazamaji wa Ayoma TV, jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango. Tunafahamu mpaka sasa raundi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimeshachezwa. Simba akiwa anaongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na alama 6, akifuatiwa na Young Africans the same naye ana alama 6. Lakini ligi imesimama kupisha michuano ya kwenda kufuzu CHAN. Timu ya taifa itashuka dimbani tarehe 28 dhidi ya Uganda the Crane ambao leo wapo kule Zanzibar wakicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zanzibar Heroes kwa ajili tu ya mchezo huo, lakini mchezo wa marudiano utakuwa tarehe 3 kule nchini Uganda. Mbali na yote hayo ambayo yametokea na yanakwenda kutokea, Simba wamepata nafasi ya kualikwa kwenda kushiriki International Friends Game na Al Hilal ya kule nchini Sudani, na mechi ya kwanza watacheza dhidi ya Asante Kotoko ya Sudani, lakini mechi ya pili watacheza na Al Hilal, lakini mechi ya tatu watacheza dhidi ya Arta Solar. Hizo ni moja ya mechi ambazo Simba watakwenda kucheza. Ni inaenda kunufaishaje club, lakini pia mwalimu anakwenda kutumia vipi mechi hizo kama kupata muunganiko wa kikosi, lakini pia kutumia wachezaji ambao hakuwapa nafasi kuwaona pia wana uwezo gani wa kuperform katika timu. Tupo na MWAKALOBO, anafahamu mengi sana kuhusiana na soka. Atueleze tu hii ina tafsiri gani hasa kwenye soka, timu kama Simba kupata mwaliko kama huo, lakini pia imejengwa na nini kabla ya kupata mwaliko, pengine labda kuna jitihada mbalimbali zimefanyika. Karibu, ungana nami. MWAKALOBO, mambo?
Mambo ni poa sana, hofu ni kwako, niambie.
Nashukuru Mungu niko poa. Tumeshuhudia Simba wakipata nafasi ya kualikwa kwenda kushiriki michuano ya kirafiki, lakini kwa upande wa kimataifa tunafahamu Al Hilal, tunafahamu Asante Kotoko, lakini hasa hawa Arta Solar wanaenda kushiriki Simba michuano hiyo. Hii ina tafsiri gani kwa upande wa klabu kama Simba kupata nafasi ya kualikwa? Tunakumbuka walishaandaaga Simba Super Cup wakashiriki Hilal na Mazembe pia.
Nadhani ni kitu kikubwa sana. Simba hawajaenda kwenye mwaliko huo kwa bahati mbaya. Hata wao namna ambavyo wamejijenga kimataifa, tumeshuhudia kwa misimu mitatu mfululizo nyuma Simba ambavyo amekuwa akipambana kimataifa na kufanya vizuri. Hiyo bila shaka inaweza kawa ndo kitu imevuta zaidi kupata mwaliko wa kushiriki kwenye michuano hiyo ya kimataifa ya kirafiki. Lakini pia ni advantage ama ni faida kubwa sana kwa Simba. Simba tayari amecheza mechi mbili tu za ligi kuu pamoja na timu nyingine zote, lakini wamecheza wakiwa na maingizo mengi tu ya wachezaji. Inawezekana pre-season isitoshe sana kuwajua wachezaji wote mwalimu kutokana na mifumo ambayo anayo. Kwa hiyo inaenda kuwa ni faida kwa Simba mwalimu kuendelea kutazama wachezaji wake wako kwenye ubora gani, labda kuna wachezaji pia anataka kuwabadilisha kuwa katika namna ambayo anaitaka yeye. Mfano tumesikia habari ya Akpan, alikuwa kwenye mjadala mkubwa sana, aidha aende ama abaki, lakini mwisho wa siku amebaki na mwalimu amefikiri kwamba michezo ya kirafiki ataitumia kumtengeneza Victor Akpan kuwa aina ya mchezaji ambaye anamtaka yeye. Kwa hiyo hiyo michuano ambayo ama mashindano ya kimataifa kirafiki ambao wanakwenda kushiriki Simba ni faida kubwa kwao, lakini pia ni fursa nzuri ya kujipima na kujiweka sawa kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika ambao Simba wanashiriki. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sidhani kama kina shida.
Kocha Zoran Maki, kwa namna ambavyo umeelezea, alikuwa akiingia na vikosi tofauti kwenye mechi hizi mbili, lakini pia matokeo anapata, ila unaona kuna ukakasi kidogo unapatikana. Vipi chance hii ambayo ameipata inakuwa kama assignment kwake kwenda kutengeneza kikosi ambacho kina muunganiko mbali na wale 9 ambao wapo kwenye timu ya taifa?
Ya, inawezekana yote hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwenye michezo na ndo fursa kama hizo zinatumika kuweka mambo sawa. Tayari kila mtu ana mtazamo wake. Yupo anayeona safu ya kiungo ya Simba ndo ambayo haijawa sawa kwenda kushindana msimu huu kwenye mashindano mbalimbali. Yupo ambaye anaona sehemu ya ushambuliaji haiko sawa, lakini yote kwa yote kocha anajua yeye KPI zake ni wapi pana shida ili azifikie hizo KPI zake, lakini ni wapi pako vipi, anataka timu iwe ya aina gani. Mwisho wa siku mwalimu na benchi lake wao ndo wanakuwa wanaona. Mengine yote ni mitazamo tu ya watu wengine. Tayari amepata matokeo katika mazingira ambayo ni ngumu kwenda kumwambia labda hana mshambuliaji. Modern football ni timu chache sana sasa hivi zinakuwa na mshambuliaji mmoja.
Wanacheza mawinga, wanatoka pembeni, wanaingia, wanafunga, labda namba 8 anafunga. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akawa anataka ku stick hapo. Ndio maana tumeona kuna mawinga kadha wa kadha wamesajiliwa hapa katikati ndani ya Simba. Inawezekana mwalimu anataka kujikita kwenye mfumo huo na sio vile ambavyo wengine wanaona kwamba mbona hana striker. Lakini pia inawezekana kuna umuhimu wa kuwa na striker. Lakini yote haya anajua mwalimu ni kitu gani anataka na anataka kuishape timu yake kuwa vipi, ishindane vipi, inashiriki ligi zaidi ya mbili. Ligi hii iende vipi? Kuna Azam Sports Federation Cup, kuna CAF Champions League, lakini pia kuna Premier League. Yeye anajua aende na approach gani kwenye ligi gani, kwenye mechi gani. Kwa hiyo unakuwa na striker, unakuwa na mawinga pekee ambao baadaye wanakuja ku act as strikers uwanjani. Sio kitu kibaya. Yote hayo yanakaa kwenye mafaili ya mwalimu.
Kwenye kutengeneza mahusiano, Simba imekuwa ikifanya vizuri kwa sababu tulikuwa tukimshuhudia CEO Barbara akienda sehemu mbalimbali akipata mialiko sehemu mbalimbali. Hii ni nafasi nyingine tena, pengine inaweza ikatanua wigo kwa Simba kukuza brand, lakini pia kuendelea kuongeza mashabiki nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah, jibu ni ndio. Yaani mpaka wamealikwa kwanza ni matokeo ya uhusiano ambao ilijaribu kutengeneza kwa timu kadha wa kadha. Na kulingana na brand na level ambayo imefikia Simba, klabu nyingi tu zinaitazama Simba kwa jicho la tatu kabisa. Ni advantage, ni fursa kwao, zinaenda huko. Kuna engagement ya followers, mashabiki wa timu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni advantage, ni faida kwa Simba, hii haiepukiki, ni faida kwa timu zote, brand ambayo imeseti kwenda kumingo kutana na Simba, na wao wana feel kwamba watapata changamoto kwa Simba kwa sababu wameshai karakta kwamba Simba ni bora.
Vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa ipo Young Africans, Geita Gold pamoja na Azam. Pengine kuna kitu cha ziada cha kuiga kutoka Simba kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu mpaka timu inapewa mwaliko ndo kama hivyo umesema, jitihada pengine za viongozi zimefanyika. Vipi kwa upande wa vilabu vingine ambavyo vinashiriki pia kwa upande wa kimataifa? Tunajua hii ni michezo ambayo itaenda kuwanufaisha pia Simba.
Ni ngumu sana kusema sio jambo la kuigwa. Ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu tunaiona faida ambayo wananufaika nayo Simba, urafiki wa kimataifa huu, kushirikiana, lakini hata walipofika, unajua Simba wamefika sio kwa sababu tu ni bora, pia hata kwa sababu wamejaribu kuwa karibu na timu ambazo zimekuwa na uzoefu wa kushiriki hii michuano ya kimataifa, wamejifunza baadhi ya mambo. Kwa hiyo sio kitu kibaya pia kwa timu nyingine ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa kuwa na tabia ya kujua mwenzangu amefanya nini, fanye nini, ni swala ambalo haliepukiki. Lakini yote hayo yanaenda sambamba na uchumi. Unapokuwa bora kwenye uchumi, pesa ipo, ni vitu vingine ni rahisi kufanya. Huwezi kufanya kila kitu kama timu haijawa stable kiuchumi. Unahitaji kuwa na timu ambayo ina nguvu. Tumeona vitu vingi vinavyofanya Simba. Unagundua kwamba hata pesa inatumika kweli kweli. Timu kuzisafirisha kwenda wapi zikakaa huko, au timu umezileta hapa kwenye mashindano ya kirafiki ukazihendo is about money. Kwa hiyo ukikaa vizuri mambo yanaenda vizuri. Ni jambo la kuigwa, simply like that.
Tutegemee nini huko kwenye michuano ya kimataifa? Young Africans yupo, Simba wao wakianzia hatua ya awali kwa upande wa klabu bingwa.
Mimi nafikiria kutegemea ni mazuri. Timu zote zimejiimarisha, zimesajili wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha kucheza michuano ya ligi ya mabingwa, ambao wamecheza wakiwa na klabu tofauti ambazo zimefanya vizuri. TP Mazembe, Vita zina rekodi nzuri kabisa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vizuri na kwenda kuviona. Yanga wana kocha ambaye amesha prove ni kocha bora, wamesha prove kwamba wanacheza na wana uwezo wa kupata matokeo. Mengine ni kungoja tu nini kitatokea, lakini imani yangu kubwa ni kwamba zinakwenda kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana, kazi njema.
Asante. Naam, tulikuwa na Mwakalobo JR akipatikana hivyo, lakini tulikuwa tukizungumzia namna ambavyo Simba amepata mwaliko wa kwenda kushiriki hizo international friendly game ambazo pia zitakwenda kumnufaisha mwalimu Zoran Maki, kwa sababu tayari kuna wachezaji takriban 9 wapo kwenye kambi ya timu ya Taifa Stars. Wale waliobaki nao wanakwenda kuwatumia vipi kwenye michuano hiyo kuhakikisha kwamba anatengeneza kikosi kingine ambacho kitakuwa kikimpa matokeo endapo itatokea hitilafu. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango.